Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mapuling wote duniani. Anaitikia alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh kwa wale ambao wametangulia wote toka asubuhi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abad, alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kwa neema hii ya Uislamu ambayo hatuwezi kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala hata tufanye nini. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi mwanachuoni huyu Sheikh Omar Abdallah Mwinyi Baraka maarufu Allah arham, na shekhe katimiza hapa 100 anniversary yake, na mashallah tarehe katika maulamaa wakubwa kubwa ambao walikuwepo Zanzibar na East Africa, huyu mmoja wapo, na kaeka history yake kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia akampa ilmu zote mbili, ilmu za dini na ilmu za dunia, zote hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampa, na zote hizi akazipractice. Mwanachuoni huyu aliingia katika Makerere University katika 1940 na 1960, 1961 vile vile alikuwa katika Oxford University akamaliza masomo yake, na vile vile alifanya Islamic PhD katika Sudan University. Na mwanachuoni huyu vile vile alisoma kwa maulamaa mbalimbali sehemu za Saudia, alisoma vile vile katika wanachuoni wakubwa kubwa katika sehemu za Far East, Malaysia maarufu inajulikana. Kwa hivyo shekhe huyu alitumilia elimu yake hii na akaitumilia kutangaza dawa katika sehemu za East Africa na sehemu mbalimbali katika dunia maarufu, katika harakati za elimu mambo ya dini zilikuwepo Zanzibar katika miaka ya hamsinati mpaka sitinati. Huyu alikuwa mmoja katika mwanaharakati ambayo alichaguliwa kwenda kushughulikia kujengwa kwa university, Islamic University jengwa pale Zanzibar. Yeye alikuwa pamoja na mwanachuoni mwingine Hassan bin Amir Allah arham. Hao walikwenda Cairo, halafu tena wakaenda Lebanon vile vile, lakini tena baadaye harakati zikapotea kutokana na mambo ya siasa alipokuja zikapotea. Na mwanachuoni huyu kachangia mchango wake mkubwa sana, na dini yetu kama unavyojua imeteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miujiza mikubwa sana kwa mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika, akateremshwa Qur'an hii, na sura ya mwanzo iteremshwa maarufu ni Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hii ni sura ambayo inatuambia kila Muislamu ni fardhi, lazim kusoma, lazim kusoma, kusomeshwa. Elimu ni kitu kubwa sana. Elimu, mtu mwenye kutafuta elimu basi malaika huwa anamwombea dua, viumbe vyote huwa anamwombea dua. Mtu mwenye ambaye anaitafuta dini, basi mtu huyo akifa, wanasema hadithi nyingine kama mtu huyo anakuwa kama shuhada, kwa sababu anatafuta elimu ya dini. Viumbe vyote huwa anamwombea dua na kumtakia rahma. Dini yetu imekuja hii kwa sura ya mwanzo Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii dini imekuja kudemonstrate sura hii na imekuja kufahamisha dini ilipoanza. Wakasikia maneno ambayo kwa mtu ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika, ni miujiza mikubwa sana duniani mpaka sasa hivi inashangaa dunia nzima kwa kitabu kama hichi kuteremshwa 1400 years kwa mtu ambaye hajasoma wala kuandika, na kina miujiza ambayo mambo mengi sana ya science yameproof yamo katika Qur'ani yamo. Hata mmoja katika profesa ambaye kafanya research mambo kizazi alikuja kaonesha, akaambiwa katika Qur'ani mambo haya yashaelezwa, na akataka kuona Qur'ani translation na akapewa, na alipokuja kuona Qur'an akasema mimi research yangu niliyofanya hata robo yake haifiki katika Qur'an, imeelezwa zaidi zaidi, open zaidi. Na hii akasema hakuna hii haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatoa shahada. Hii Qurani ni miujiza ya all times. Wangapi na wangapi wanaichunguza Qurani kutaka kujua Qurani waikosoe, lakini Qurani inaambia nyinyi mmekuja katika pahala pazuri, kwa hivyo inakuja inavuta, mwisho wanatoa shahada. Wangapi na wangapi mamilions wamekuja kufanya research ya Qurani, mwisho wao wamekuja kutoa shahada kwa miujiza iliyo katika Qurani. Hii Qurani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lauhul Mahfuz, maneno ambayo yako katika pure form ambayo hajatoa mkono mtu wote, ni yatabaki mpaka siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza yake aliyoteremsha. Kwa hivyo hapa tunazungumza Sheikh Abdullah Sheikh Omar Abdallah mwenye baraka maarufu mwanachuoni huyu. Mara moja ilikuja katika 1964 kulikuwa na Islamic Conference, na Islamic Conference hiyo ilifanyika Saudia miaka hiyo, wakati ule King Faisal yeye ndio mfalme. Basi mwanachuoni huyu alikuwa katika mkutano huo na wanavyuoni dini zote, madhehebu zote zilikuwepo, community zote zilikuwepo, ili kuungana Islamu wetu kimoja. Wakasimama maskola kubwa kubwa akazungumza. Sheikh Sayyed Omar Abdalla huyu akazungumza, aliposimama akasema, ili tuwe sote sisi tu kitu kimoja Waislamu, tufanye mambo mawili tu, tuyarejee mambo mawili haya, tukirejea basi tutakuta sote tutakuwa kitu kimoja. Akataja akasema, turejeni katika Qurani na turejeni katika Sunna. Alipomaliza speech yake Sheikh bin Baz Allah arham alimpa congratulation Sheikh huyu na kwa maneno aliyozungumza, na akasapoti maneno yake aliyozungumza Sheikh huyu. Yalikuwa maneno mazuri sana ambayo ya kufanya umoja wa Kiislamu kitu kimoja. Na rais wa conference hii alikuwa King Fahd Allah arham. Mwaka hiyo alikuwa kabla hajawa mfalme, alikuwa yeye katika alikuwa ni rais katika conference Islamic hii. Huyu mwanachuoni alichangia mchango mkubwa sana na maarufu elimu alikuwa nayo, na wanavyuoni inazungumzwa wanavyuoni elimu ambayo alikuwa nayo mwanachuoni, basi shetani anamwogopa ulama mmoja kuliko maelfu watu ambao hawana elimu. Elimu kitu kubwa sana. Nakuja katika hadithi nyingine wanasema kwamba elimu ambayo alikuwa mwanachuoni anayo, basi elimu ni bora kuliko damu ya shuhada inamwagika katika uwanja wa jihadi. Elimu alikuwa nayo mwanachuoni basi ni bora kuliko ile damu ambayo inamwagika ya shuhada katika uwanja wa jihadi. Hii ni ilmu, ilmu haina mwisho. Ilmu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laiti kama mtafungua Qur'ani, mtaifasiri Qur'ani, mtumie wino kama bahari na mito yote ya maji, hamtoweza kufasiri. Mkichukua kalamu miti yote mkifanya kalamu, hamtoweza kufasiri. Hichi ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kiwa katika pure form. Kwa hivyo ilmu ni kitu kubwa sana. Ilmu ni kitu ambacho cha kukifuatia hakina mwisho. Umri wetu wote tu tunasoma ilmu. Watoto wetu tuanzie kwa ilmu, na sisi wenyewe always tunasoma, kwa sababu ilmu haina mwisho na ilmu haitokuacha fi dunia la akhira. Na ilmu vipi? Best ilmu ni kusoma na kuwafundisha watu wengine wapate faida. Hapa inakuja hata katika maimamu wa zamani, ilikuja mara moja Imam Malik, kuna mtu alimwambia mkewe, alimwambia nataka ujipambe uwe mzuri kuliko mwezi, na kama hukuwa mzuri kama mwezi basi mimi nishakupa talaka. Unafahamu? Basi yule mkewe akajipamba akajipamba, akaenda mbele mume akamwambia, tazama nilivyojipamba. Akaambia bado wewe hujawa mzuri kuliko mwezi. Unafahamu? Ikawa sasa yeye ana wasiwasi kama mimi nishampa talaka mke wangu. Akaenda kumuuliza Imam Malik, akamwambia nimemueleza mke wangu jinsi kaja jinsi kadha. Akamwambia kwa nini ukachukua ushindani kama huo? Unafahamu? Akamwambia automatic huyu mkewe ushampa talaka wewe. Ushamwambia mwenyewe, ushamwambia kwamba mimi kama hujawa mzuri kuliko mwezi nishakupa talaka tatu. Kwa hivyo mkeo automatic kishachika. Basi huyu akaenda kwa Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Malik. Unafahamu? Akaenda akamwambia, akampa hii habari na akamwambia mimi nishakwenda kwa Imam Malik mwalimu wako kumuuliza. Akamwambia nimemwambia mke wangu maneno haya kwamba hajawa mzuri kuliko mwezi, kishaachika talaka tatu. Na Imam Malik akamwambia kishaachika, unasemaje? Akamwambia sikiliza, katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati Watin, lakad halaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lakad halaqna al-insana fi ahsani taqwim, Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu katika umbo bora. Nafahamu? Kwa hivyo huyu mke hajaachika. Nafahamu binadamu kabla hata hajajipamba yuko katika best creation ambayo kamuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mkeo huyu hajaachika kabisa. Yule akatoka akaenda kwa Imam Malik kumhadisia fatwa aliyokata Imam Shafi. Basi pale pale Imam Malik akubali, akasema hata mimi nilikuwa sijui, na hii fatwa aliyokata Imam Shafi ni safi kabisa na kweli kabisa, kaikubali. Hawa walikuwa ni wanavyuoni kubwa, maimamu wakubwa kubwa, walikuwa hashindani na mtu akiwa anasoma kwa mwenzake, ikiwa mkubwa mdogo, ikiwa fatwa kweli anaikubali. Hivi ndio alivyokuwa na hivi inavyotaka ilmu. Ilmu tuifatize, tuisome, tuijue, tuwafikishe wenzetu. Ikiwa chochote kile, tusikate fatwa. Fatwa sisi hatuwezi kukata fatwa maulama. Wanasema tutahadhari sana, tusikate fatwa, tuzungumze madini. Sio Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa sisi hii taji. Kila Muislamu, mwanamke mwanamume, ana haki ya kuzungumza mambo ya dini. Hii ni haki na fardhi, si haki na fardhi, na katika ushahidi katika Qur'an, si hadithi wala chochote, ni hadithi, ni katika Qur'an, kuntum khairu umma ukhrijat nasi, kwamba kila binadamu tuamrishane mema, kutazana mabaya, kuanzia nyumbani kwetu, tuanze maholi, watoto wetu, wake zetu, kuwa practice mambo Ya dini yatoka rafiki zetu popote tupo njiani, makazini, kicha chance, jambo lolote, sio tu katika mambo ya dawa. Anytime tuzungumze Allah na Rasul, itakuwa maisha yetu sisi yote yako katika mambo ya dini na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio tunavyokuwa na hivi tunatakiwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri na baraka, atujalie mwisho mwema, arehemu wazee wetu na jamii muslima. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Ndugu yenu Steve Muhammad.